Yes, kutoka backstage ya Wasafi Festival Mbeya, niko na Mbosso Khan. Leo bwana ameamua kulishambulia jukwaa na kirungu. Leo nimesikia mashabiki zako wanasema kirungu cha Mbosso. Noma sana mzee wangu, inakuwaje?
Shwari baba.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Idea ya kirungu leo Mbeya imekwaje kwaje hii baba?
Nilikuwa natoka hotelini nikamkuta mwana nje pale ana rungu. Mimi nikalichukua tu nikaja nalo kwenye show.
Acha basi.
Sina kwambia ukweli sasa nikudanganya na kukopa baba.
Sasa idea zako zinatoka wapi hizi?
Ndio hivyo ndo zinavyotokeaga.
Mbosso Khan.
Mshedede.
Sele.
Mani.
Noma sana mzee wangu. Muondoka na kijiji, mimi nimependa show yako, mwendelezo wa show kali. Siri ya uwaji wako kwenye stage ni nini Mbosso Khan?
Baraka za Mungu, mashabiki waliochagua kunisupport. Juhudi, mimi nina juhudi sana na muziki wangu, nina bidii. Siwezi kumwambia kila mtu kwamba nina bidii. Kwa kwenye macho atakuwa anaona. Najitahidi sana kujitoa, kufanya vitu vingi kwenye muziki wangu, kufanikisha ili muziki wangu malengo. Kwa ndio hivyo.
Tunaelekea milioni 7 karibia wafuasi kule Instagram Mbosso Khan. Tukilala tukiamka na hizo tukafika milioni 7 leo hii, si ndio? Noma sana 6.9 wanasoma pale, ukiangalia vizuri utapita uangalie. Ule umati sasa tunaondoka nao vipi duniani? Watu wanamtaka Mbosso kimataifa. Tunamuona sana Mbosso Afrika Mashariki, Afrika tumefika, tumemaliza, huko nje tunaendaje sasa?
Nje kunataka mikakati, nje sawa sawa unavyotoka nyumbani kwako lazima ujue unaenda wapi. Ndio maana nje, ujue nyumbani kwako ni nje. Nyumbani ni ndani. Unavyotoka nje lazima ujue unaenda wapi. Nikisema natoka tu sijui naenda wapi naweza nikakosea. Kwa kunahitaji mikakati, mikakati ikaa vizuri nitatoka nje.
Hivi unadhani kwa nini napigwa kelele sana soko la international? Kuna nini kule international? Nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili msanii aonekane kama anafika international?
Wasanii wengi, naona wasanii wengi tunalalamikiwa international, lakini mashabiki zetu hawajui changamoto za international. Sio issue ya kuamka asubuhi kwenda international, mikakati inatakiwa.
Inabidi ujipange kweli kweli.
Sahihi baba.
Noma sana. Mimi nitakuwa mwongo kama nisipokuuliza hili swala. Hivi unadhani ni kwa nini Diamond hapa katikati amehusishwa sana na matukio ya P Diddy kwa sababu tu alibahatika kufika nyumbani kwake kule Marekani?
Hilo nafikiri muulize Diamond. Sasa mimi nitajibu nini hapo ndugu yangu?
Kama mdau sasa tumalizane nao kwa sababu hapo.
Mdau, mimi yule bosi wangu, nimeteleza hapa, nimekosea kwenye kujibu. Wala nikafukuzwa. Ugali wangu je, unatia mchanga hapo. Kwa hiyo hilo swali nafikiri atalijibu yeye mwenyewe.
Lakini kama wewe ulijisikiaje labda ulivyopata hizo taarifa?
Mimi sijisikii vizuri nikiona maneno kama hapo anaendelea endelea. Yaani ananikata. Lakini sasa nitafanyeje? Kwa hiyo maneno yameumbiwa na binadamu yaongelee, waache waongee.
Awali Mbosso tulikuwa tumuonioni akiwa na wadada wadada mpaka kutengenezewa skendo, umefanya video na warembo wengi Mbosso Khan, lakini ilivyokuja kwa Yammy chata likawa kubwa, mabango kila sehemu.
Kwa kweli.
Kwa nini sasa kwa Yammy imekuwa vile Mbosso Khan?
Watu wametupenda watu itakuwa
Watu wamenogewa.
Watu wametupenda. Watu wametupenda mimi na Yammy tuwe vile.
Umelifanya liwe kweli?
Hapana, sasa tukilifanya hiyo itakuwa sio vizuri, kazi hazitoenda. Kazi hazitoenda.
Lakini unamkubali sana.
Mwanangu adhabu namkubali sana msanii.
Kauli yako ya kusema kwamba huyu ni mtu wangu wa damu, mtu wangu wa karibu sana, ile bado mashabiki wana hofu sana. Hawa huenda wanashare vitu vingi sana.
Hapana. Hapana mama.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yammy ambao sasa maneno maneno tuache kidogo?
Mimi na Yammy tumechagua kufanya muziki na kusapotiana. Yeye mwenyewe kila siku jamani anawajibu hatuna mahusiano. Kila siku anaambia hatuna mahusiano, hatuna mahusiano jamani, mueleweni. Na mimi mnielewe, na leo nimekuja kukazia, hatuna mahusiano. Nyinyi hatuna.
Ukome.
Usiwatukane sasa na wewe. Usitukane mashabiki zangu. Okay.
Sawa Mbosso, hivi sasa hivi una watoto wangapi kwanza?
Achana nao, unataka unyonyeshe.
Kuna mtu anataka kukujibu swali.
Unataka unisaidie.
Nataka wajibu swali unazo kwa mashabiki zako sasa kuelekea mwisho wa mwaka.
Bana acha. Jumatatu na zawadi kwa ajili ya mashabiki zangu. Zawadi nzuri sana. KNFC wote na zawadi yako. Watafurahi.
Tunaelekea kwenye tuzo za TMA, tuzo za muziki Tanzania. Nadhani Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao wako nominated kule. Jicho lako ni lipi kwenye tuzo hizi?
Mimi nataka waandishi muwaonyeshe hiyo sele ambayo ipo kwenye wameichagulia kwenye category ambazo wameona wao ziko sawa. Kwa hiyo chukueni hiyo ambazo zilikuwa ina deserve kukaa, naona haijawekwa, lakini ni kawaida, ni michezo ambayo mimi nakutana nayo miaka yote. Yaani mimi kila mwaka lazima nikutane nayo mieyusho. Unaona kabisa wanatakiwa hapa Mbosso anatakiwa achukue hata tuzo 4, 3. Lakini naelewa nao kamati wanakutana na vitu vigumu vingi, wasanii wengi kuchanganua, kuna muda lawama zinakuwa nyingi. Kwa hiyo nawaelewa kuna muda.
Nimeshtuka sana kutomuona Mbosso kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka.
Fanya interview kwa chance.
Noma sana mzee wangu.